Ndugu Waislamu, swala la kujiheshimu bila shaka katika kinara namba moja ni kujiheshimu na kiwiliwili chako. Leo mazingira yako ya mwanzo tu ukiwa umevaa kanzu nyeupe, kofia, hali ya kuwa ni nadhifu, heshima yako ni tofauti ukiwa umevaa singlet, makwapa ya wazi na umevaa kaptura, hata kama imefunika nini magoti. Mko sawa? Mko sawa. Hata kama yule tulimtaja mwisho aliyevaa bukta au suruali fupi mpaka chini ya magoti tu, amestiri kile kinachotakiwa kustiriwa, haambiwi kakaa uchi, lakini viko sawa na aliyevaa kanzu na kofia yake na hali ya kuwa ni nadhifu, hawawi sawa. Kwa hiyo tukumbuke kujihifadhi, ndugu Waislamu, kwa stara ya kiwiliwili ndio alama namba moja ya kujiheshimu. Ukimwona mtu anaweza kutoka na bukta mapaja wazi mbele ya watu, ujue huyo hana heshima, hana haya. Atoka mtu kifua wazi, kitovu kinaonekana, huyo hana heshima. Sikwambia kitoka vingine vilivyokuwa vikubwa zaidi kuwa vyaonekana. Uhifadhi, ndugu Waislamu, utupu, uhifadhi vile ambavyo kwamba si heshima kuonekana, ni katika tabia njema na katika amali, ni katika amali. Bali angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mu'minun anasemaje? Walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi katika wanaume tupu zao na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanawake. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu katika wanaume na wanawake. Angalia hii sigha aliyoileta Mwenyezi Mungu hapa, hao wana nini? Aadda lahum maghfiratan wa ajran adhima, amewaandalia Mwenyezi Mungu wao msamaha na ujira mkubwa. Kwanza Mwenyezi Mungu asema aadda. Mwenyezi Mungu hakusema yaghfir lahum, anawasamehe, bali amesema anawaandalia msamaha. Amewaandalia msamaha. Kuandaliwa si kupewa. Wewe hapa ukija sasa hivi una njaa, nitakupa chakula, nimekupa chakula, lakini waja una njaa nikakuandalia, ni vitu viwili tofauti na kile cha mwanzo. Kwa hiyo kuandaliwa msamaha ni kitu cha daraja, lakini unaweza kuzungumza kwa nini hapa wametaja watu wema waliojihifadhi na wanaomtaja Mungu, badala ya Mwenyezi Mungu kwa nini asiseme amewaandalia ujira mkubwa, lakini kawaandalia msamaha? Ni kwamba wewe husalimiki na makosa. Makosa kama mwanadamu wewe huwezi kusalimika nayo, kuteleza kupo. Sasa unapokuwa umejihifadhi utupu wako, unamtaja sana Mwenyezi Mungu, makosa madogo madogo, na huku umesimamisha ibada zako za msingi, basi makosa madogo madogo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anasamehe.